Karibu Tuzo Online.
Today I want to speak English. It's just because of Mzungu.
Ah, ah.
Mzungu.
Tell me about Mzungu.
White man.
How do you explain Mzungu?
White man is a dangerous player. White man.
Eh?
Ah.
It's very dangerous. Laxi, njoo tupige kizungu hapa cha mzungu. Today mzungu squad the second goal.
Kwanza huyu anajua sana Kiingereza.
Kuliko
Kwa hiyo anajua, lakini anajua kwa sababu hapa ni Bongo na yeye kwa sababu amejua sana Kiingereza, Kifaransa. Najua kwa watu kama wazungu kama wale, mzungu watu walikuwa wanamtafsiri vibaya, lakini ameanza kuonyesha makali yake, na huwa tunasema mlete mzungu, bado hatujamaliza. Unajua yule mzungu kilichokuwa kinamsumbua chai.
chai.
Chai ya Tanzania ina nani, yani kama hujaizoea chai ya huku kidogo, yani majani ya chai ya huku na ya kule tofauti. Alafu ukimwangalia mzungu sasa, ile chai ndio ishaanza kuingia kwenye damu. Kwa hiyo yani ukichukua photosynthesis biography, ukichukua nini Bamidista Mfankoa, kwa hiyo mzungu ameanza kuingia kidogo kidogo kwenye fomu. Naye mwenyewe nimejaribu kuongea naye pale alipotoka, nilikuwa napiga naye picha hapo. Anasema hivi, nasikia mimi nimefunga. Nikamwambia wewe umefunga? Anasema hapana, sio mimi. Nikamwambia ni wewe? Anasema sio mimi.
Mzungu alikuwa hajafahamu kama
Ajui, ana taarifa. Yani ndio maana mimi nakwambia ni kwa hiyo ameanza kuingia kwenye fomu kidogo kidogo. Kwa hiyo mzungu ameanza kulikava. Chai ndio ilikuwa inamletea matatizo. Yani chai ya Tanzania bwana hapa kama sio mzoefu mzoefu.
Muzungu is like a Zlatan Ibrahimovic on his form.
Yani anamaanisha kwamba mzungu ni kama Messi akiwa ameamka vizuri.
Muzungu is like a wine room on his form.
Yani mzungu kwamba kama amekunywa waini anavyochangamka ule uchangamfu.
Unatuchanganya, Laxi unatupoteza. Unatuchanganya.
Brother.
Muzungu is like a Fernando Torres on his form.
Ehe, mzungu anazunguka kama feni.
Laxi unatupoteza, unatupoteza ndugu yangu.
Ah, it's correct.
Hii hajazunguka, kapiga pasi ngapi? Kapiga pasi ngapi?
It's correct.
Yes, I am, she is correct.
It's correct.
Okay?
Quincy.
Okay?
Ndio hivyo hivyo kwanza ndio hivyo hivyo, sio kwanza.
Kwanza
Ndio hivyo hivyo nimepatia.
Master Nanga, Muzungu ni bara sana. Kwanza
Wasikie huko watu wanaimba.
Muzungu ni mtu ambaye alitawala mataifa mengi ya Afrika.
Mzungu hana dhambi.
Muzungu ana dhambi.
Hana dhambi.
Muzungu vile amefika tena leo, unaona jinsi ambayo imetokea.
Hajaamka vizuri, ana matatizo, ana madeni pale alipo ndo kacheza vile.
Watu waliofunga goli, watu waliofunga goli ni watu ambao Mungu aliwateua.
Hana mudi.
Mzungu amefunga goli. Wazungu ni watu ambao Mungu amewapa kalama ya juu sana, uwezo mkubwa ya kufikiri, ya kufanya kazi.
Ameomba msamaha. Wana Simba mumsamee.
Ehe.
Kwa sababu ameshazoea kufunga mechi moja hajafunga kabisa nne. Sasa leo imetokea bahati mbaya, mumsamee. Neema Maula na sisi kama wana Simba tumemsamee.
Mtu mwingine amefunga goli anaitwa
Moses
Moses Phiri.
Alafu Fili, ngoja na ujumbe wake Fili, acha kuangalia video zangu.
Moses Phiri.
Yaani yale magoli kama yale nafungaga mimi. Sasa naona ameshaanza kufuata fuata video zangu.
Moses Phiri jinsi amefunga. Kwanza Moses Phiri Kiswahili yake mnaita kitu gani? Musa.
Musa.
Musa ndo alikuwa nabii Mwafrika pekee. Baada ya mechi,
Huyu unajua huyu kakaa sana Marekani huyu. Huyu kakaa sana
baada wa mechi wa leo saa 10 watu walitamba sana,
wanaongoza ligi.
ila Musa nabii kipenzi cha Mungu,
magoli yenyewe yake ya kuungaunga, magoli ya kuungana gongana tu kama gombania goli.
mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu hivi live akatuambia nendeni mkasome Biblia kitabu ya Kutoka sura ya 14 mstari ya 13. Uzomona akatuambia inasemaje?
Huyu ana kanisa huyu.
Tunasoma wote
Ana kanisa huyu.
Laxi, tusome.
Ana kanisa.
mwenye Biblia. Musa akawaambia watu wana Simba,
Musa akawaambia wana Simba,
msiogope, simameni tu mkauone wokovu ya Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri uto mliowaona leo,
msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Rabek, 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 Rabek. Ala, rudia kwenye uto, rudia.
hao wa Misri uto
Kina nani? Kina nani? Kina nani? Endelea.
mliowaona leo kileleni, leo kileleni, leo kileleni, uto hamutawaona tena milele.
Mliona wapi? Mliona wapi? Kina nani hao? Endelea. Rabek,
Na kweli akatokea ushindi pale.
Rabek, Rabek, Rabek.
Master Nanga, tuko juu, tuko mwenye kileleni. Kileleni pale ni baraa sana.
Ah, ngoja kwanza.
Tukiwa juu
Ngoja. Kileleni hakai mtu kwa bahati mbaya. Lazima kwanza ukitaka kuwa kileleni hakikisha una mzungu, una mtu kama Moses Phiri, una kama Okla, una kama Okwa, kuna Manula, kuna Kakolanya, ndio mtu ambaye mwenye thamani na mwenye hadhi ya kukaa kileleni. Kileleni kule sio kama nywele kila mtu anazo.
Yaani mnyama unasimama pale.
Nikiongea juu ya kileleni, si tuko pale juu mwenye kilele ya juu kabisa Master Nangai. Tuna pointi 6, tuna magoli 5, hatujaruhusu goli yote.
Rabe rabe rabe.
Tuko juu. Hata sasa sisi
Yaani pointi zetu, ngoja, kwa kiimani tuna pointi nguzo ya imani, alafu tuna ushindi nguzo za Kiislamu 6-5.
Master Nangai, kitu gani ambacho alikuwa anaongea?
Ndio. Rabe.
Tuko pale juu.
Ndio.
Ni kwamba sisi
Ah, wape neno, wape neno, wape neno. Neno.
tuko pale juu ni watu ambao tunaongea na Mungu kwa karibu. Mungu anatusikia sie kwa karibu.
Wape neno.
Mtu yoyote ya Simba leo akiomba Mungu, akimwambia Mungu, Mungu anakuambia mwanangu, najua kitu unataka. Pata baraka, anakutelemushia. Hata ligi ikaisha leo ya Tanzania, mtu gani bingwa? Simba bingwa.
Simba.
Serikali iseme namaliza ligi kupisha sensa. Sisi tuko juu. Toza likolo. Mwanamuziki Defao Matumona Pema Kalime, Mungu amulaze mahali pema peponi. Anao wimbo yake inaitwa Fili. Na Simba tunaye Moses Fili.
Yaani hiyo fili, hiyo fili hiyo ni Kikongo au Kifaransa. Kibongo mzungu.
Fili jinsi inaanza, Defao anakwambia kobota mwana mobali zala mayele.
Sasa niwaimbie niache? Niwafafanulie niache kwanza? Niwafafanulie niache?
Ukizaliwa mwanaume komana utafakari, utumie akili, ndio jinsi ya bora.
Ndio. Sasa.
Olingi komona mondele
Yaka! Yaka na Simba.
yaka na Simba. Olingi komona mondele yaka.
Yaka! Yaka na Simba.
Olingi komona mondele yaka
Yaka! Yaka na Simba.
Unataka kumwona mzungu njoo.
Sasa ngoja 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 ngoja. Ngoja nikwambie.
Oh, njoo.
Mzungu, mzungu, mzungu nilikuwa naongea naye.
Unataka kumwona mzungu.
Mzungu nilikuwa naongea naye. Kashapata demu. Mzungu kashapata demu.
Lakini bado mdogo.
Kapata mtoto chuchu saa 6.
Bado mdogo Master Nangai.
Shepu pira kiuno.
Anasema Petit Dejan.
Mzungu bado
Petit Jejan. Huyu kaka, huyu kakulia Marekani, kazaliwa Marekani, kakulia Marekani.
Desha anaza peti. Desha anaza peti.
Ila apendi.
Unataka kumwona mzungu.
Njoo.
Njoo.
Njoo Simba.
Unataka kumwona mzungu.
Njoo.
Njoo.
Simba.
Unataka kumwona mzungu.
Mzungu ananipigia.
Njoo.
Mzungu ananipigia anakuja.
Solo la
Lete mzungu, lete mzungu.
Ogopa, ogopa sana, ogopa sana, ogopa sana mchezaji amevaa namba ya Cristiano Ronaldo. Muogope sana mtu aliyevaa namba ya Cristiano Ronaldo, hatari nusu na robo. Ogopa sana mtu anayevaa namba ya Emmanuel Arnold Okwi, hatari sana vitu vya namna hiyo. Nataka kuambia kitu, yule mchezaji sisi tunampa muda, ila kuna siku atakuja kuwapiga watu wa timu.
Leta mzungu!
Umeona eh?
Leta mzungu!
Hatujamaliza, umesikia vibe hilo mwanangu? Yaani hii tunamtaka mzungu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tukutane mechi ijayo. Naomba tu tusisahau kuhesabiwa sensa tarehe 23.
Sikia, sikia, sikia. Baada ya Mungu, ukiandika Mungu, ukitoa ile M ni mzungu.
Mzungu.
Na huyu mzungu sio mtaani. Msebi ambaye ametoka kwenye chuo cha mpira. Anaiomba na tani anaweka.
Nani huyo?
Mzungu.
Umjui mzungu?
Baada ya mechi ya kwanza kucheza ya utopolo, mimi niliongea naye akaniambia, Issa, vyakula hali ya hewa bado sijakaa sawa, lakini najua siku mitatu hizi nitakaa sawa.
Leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu.
Kula ni kama kusafiri kwenda Dubai, ukiwa China, mlo wa kula hapo tofauti ujue. Kwa ukiwa ni mgeni haukai sawa. Leo ameingia hapa, man of the match ni Kanuti. Kwa hiyo ndo walivyo Simba. Simba leo hujui ni huyu ni Okra, hujui ni Fili, hujui ni Banda, hujui ni Sako. Yaani uelewe kwa sababu wote hivi ni fupi. Wanakuja. Lakini tuwape pole ndugu zetu kwa ajali waliopata kubwa ya gari. Tuna huzuni nao sana kwa sababu kwenye mpira hii kuna watu aina nyingi sana. Kuna watu ambao kwenye mpira wanajitoa sana kwa sababu ya timu zao. Na wengine kwenye mpira wapo kwa sababu ya kuingia bure uwanjani, ila wapendi timu. Kwa hiyo watu ambao wamepata ajali jana, watu wa Yanga, pole sana, pole sana. Sisi kama watu wa Simba tumeumia na tumepost, ingawa wenyewe sisi tupata ajali mwaka jana hawakuposti wala hawakutupa pole. Sio ungwana. Tuambie huu ni mchezo wa mpira, sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo leo Kagera wamejishangaa rangi walovaa. Unavaa njano.
Kwamba Kagera kilichochanganya ni jezi.
Unavaa njano.
Jezi ndio.
Unavaa njano kaka. Alafu kuna mzungu. Watu wote leta mzungu, mzungu leta mzungu, mzungu leta mzungu, mzungu. Ana balaa huyo. Anajua huyo, ana hatari huyo. Leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu. Anajua huyo, anajua huyo, ana balaa huyo. Hatujamaliza, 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 hatujamaliza. Ndugu yangu, raha hizi, furaha hizi ziko Simba peke yake. Ukataa Simba umekataa maisha. Yaani furaha hizi ziko Simba peke yake ndugu yangu. Na sio ndugu yangu wana Simba. Wana furaha zao. Kufungwa na Yanga tuliumia sana. Leo kufunga mzungu tuna furaha kubwa. Mitandao yote, Insta yote leo ni ya mzungu. Hata pamoja leo pale Azam TV leo wanamhoji. Leo mzungu ametani kama mpira mitano au sita. Anaichukua pap pap, huyu safari.
Ameiva.
Pap, pap, chakula. Alikuwa bado hali ya hewa, hajaelewa hali ya hewa. Kaambiwa hii nchi ni ya Rotua. Rais ni Mama Samia, nchi ni ya amani, umati wote unakupenda, lete mzungu. Akaambiwa ile mzungu lete ni nini? Akaambia come. Oh, come ndo lete. Oh, kumbe wanipenda. Basi leo nawaonyesha. Leo nawaonyesha. Ndio alipoingia leo tu. Mpira wa kwanza pap, pasi ya kichwa pap. Huyu hapa.
Mpaka pasi ya kifua.
Baba, hadi hizi. Hey, hey, mzungu lete mzungu, lete